Ni ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa katika wilaya hii ya Ikungi, hususani katika kituo hiki cha afya Iglansoni kwa ajili ya kukagua kituo hiki ambacho kitaanza kutoa huduma za afya hivi karibuni. Wasafi Media tuko hapa kuletea maoni pamoja na ujumbe wa Waziri Mkuu kulingana na ziara hii. Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.
Nimeona jengo hili ambalo limekamilika kwa 98%, jengo la mapokezi. Wagonjwa wote hapa itakuwa ni mahali pa kwanza kufika. Kuna maeneo yametengwa kwa madaktari, kuna maeneo mengine ya hatua nyingine, chumba cha kupokelea dawa kiko hapa. Mgonjwa sana wa kulazwa mama, jengo lile la mama na mtoto kule, na chumba cha operation kikubwa tu. Kwa hiyo operation zote wana Iglansoni, hakuna sababu ya kwenda Singida, hakuna sababu ya kwenda Itigi, kila kitu kinaishia hapa hapa Iglansoni. Operation ndogo, ya kati mpaka kubwa, mpaka ya uzazi hapa hapa wana Iglansoni. Hapa kuna jengo kubwa la kupima magonjwa yote, magonjwa yote, mpaka ugonjwa unaojua unapimwa hapa, unapimwa hapa hapa. Malaria unapimwa hapa hapa. Naibu katibu mkuu wa afya yuko hapa, Mama Grace Magembe ameniambia hapa kwamba hapa tunaleta tena fedha sio chini ya milioni 250 nyingine za kujenga wodi ya wanaume na wodi ya wanawake, kwa kuwa eneo hili ni kituo kikubwa tena rufaa ya zahanati zote huku, na tunajua magonjwa yako mengi, na tunajua wakati mwingine Mwenyezi Mungu kimpendeza umtaka anayemtaka, tutajenga nyumba ya anayemtaka Mwenyezi Mungu.
Tunashukuru kwa kituo hichi cha afya na hususan wodi kubwa kabisa ya wanawake ambao watakuwa wanapata huduma ya kujifungua badala ya kwenda umbali mrefu kufuata huduma hii. Huku hatuna uzazi wa mpango. Kwa hiyo wodi hii itakuwa ni suluhisho kubwa sana la Wanaigilansoni.
Wananchi katika eneo hili wameishukuru serikali na furaha yao kubwa ni kuweza kuanza kutumia kituo hiki kwa ajili ya kupata huduma bora kabisa za afya ambazo walikuwa wakizikosa.
Mimi kwa jina ni Andrea Kinyau. Kweli kabla hatujapata kituo hichi tulipata shida sana ya kuwa na matatizo tukiwa tunaumwa. Tukiwa tunaumwa kweli tulipata matatizo, tukikimbilia Ihanja, tunakimbilia Puma, mara nyingine kwa wengine ambaye hawakuwa na uwezo wowote wa kuenda Puma wala Ihanja, kweli walipata shida sana. Wengine wakakimbilia kwenye madawa ya kienyeji nayo hakuweza kuwaponya. Lakini kwa sasa tunashukuru kwa sababu tayari tumepata kituo cha afya.
Kwa majina naitwa Mary Mahafua, mimi ni mkazi wa Iglansoni. Kwa kweli nashukuru sana serikali yetu. Namshukuru kwanza Mama Samia pamoja na ofisi yake. Ninashukuru sana kwa kutuangalia sisi wana kijiji wa Iglansoni, tulikuwa na shida kweli, hasa juu ya mama wanaojifungua na watoto pia. Kila tunapopata shida tulikuwa tunawaza tuende wapi, lakini nashukuru serikali yetu kwa sababu imetuona sisi kama wanawake tulikuwa tunateseka. Unakuta wengine wako mbali, ni kilomita nyingi kama kilomita 50 hivi mpaka Ihanja. Kwa hiyo ni kilomita nyingi, kama mama mjamzito unakuta mara nyingine amepatwa na matatizo haya.
Mimi kwa jina naitwa Margaret Migamba na ni mkazi wa hapa hapa Iglansoni. Kwa kweli yani sijui tusemeje Iglansoni jinsi serikali ilivyotuona. Tulikuwa tunahangaika sana juu ya huduma hasa za kutibiwa. Mimi hapa mwenyewe niliosimama hapa niliwahi kupata mimba ya nje ya uzazi. Nilihangaika sana ili nifike kwenye huduma kubwa kama Makiungu au Itigi. Ni karibu nifie njiani, lakini Mungu ni mwema, ametusikia maombi yetu, tumepata kituo cha afya.
Naam, kutoka hapa katika kituo hiki cha afya Iglansoni, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.